Bismillahirrahmanirrahim. Naitwa Sheikh Ibrahim Mavumbi Ali, Sheikh wa mkoa wa Tabora. Leo tulikuwa na mgeni mkubwa Sharifu Saidi Jafar Albidh kutoka Mombasa, ambaye tulikusanya Waislamu wa mkoa mzima walikuwa hapa. Sisi kama viongozi wa dini, kwanza tunampongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuunda tume ambayo imefanya mchakato na juzi imemaliza. Na Watanzania toka zitokee zile vurugu za Oktoba 29, Watanzania walikuwa wanasubiri nini Mheshimiwa Rais atakifanya. Mheshimiwa Rais kwa busara zake, kwa mapenzi makubwa ambayo anawapenda Watanzania, ilibidi aiunde tume maalum ikiongozwa na jaji mstaafu Mheshimiwa Chande. Tume ile imefanya kazi zake kwa uweledi mkubwa, kwa umakini mkubwa. Ukiisikiliza ile ripoti imegusa kimataifa, imegusa Afrika, lakini kadhalika imegusa Tanzania. Ni ripoti ambayo imesheheni mambo ambayo sisi wa Tanzania hatupaswi tena kuwa na wasiwasi na ripoti ile. Sisi tunachosubiri kwa Mheshimiwa Rais ni kitu kimoja tu, ni kwamba namna gani sasa atapitia yale mapendekezo ambayo sisi wa Tanzania ametuahidi. Na sisi kama viongozi wa dini, kama mimi Sheikh wa mkoa wa Tabora, nimeshatoa maelekezo kwa Waislamu wangu wa mkoa wa Tabora kwamba kutokana na jinsi ripoti ilivyoeleza tume ile, nimesema Waislamu wangu wote wa mkoa wa Tabora na viongozi wangu wa dini wote wa mbalimbali, Wakristo, Waislamu na wapagani, tushikamane sasa kuhakikisha tunawarudia wananchi wetu, kuwaeleza na kuwajenga kwamba sasa Tanzania ni moja na nchi yetu ni moja, kwa sababu yale yamekwisha pita. Wanasema Waswahili alipotwa nini, si ndwele tugange yajayo. Kwa mimi kama Sheikh wa mkoa naunga ile ripoti 100%, na nasema katika viongozi ambao Tanzania tumebahatika kuwapata ni Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Anatumia busara, anatumia akili nyingi, lakini kadhalika wale washauri ambao Mheshimiwa Rais anao tunawasifia sana, wanamshauri vizuri na nchi sasa imetulia. Lakini la mwisho, tunaviunga mkono vyombo vya usalama, vya ulinzi na usalama katika nchi yetu, kwa sababu yale yanatokea Oktoba 29 wamefanya kazi kubwa wale viongozi wa usalama, ulinzi na usalama, kuhakikisha Tanzania, Watanzania wanatulia na wanakuwa na matumaini na imani kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu na baraka za Mwenyezi Mungu. Sasa nchi yetu inakwenda kuwa nchi moja, Watanzania moja, na maisha yaendelee. Viongozi wa dini tutumie hadhara zetu, misikiti yetu, majukwaa yetu kuhakikisha sasa tunawajenga wananchi wetu, Waislamu, viongozi wetu kuwa kitu kimoja.
Lakini jambo kubwa katika kadhia hii ya taarifa iliyotolewa na tume iliyoundwa na Mheshimiwa Rais katika kujibia au kutoa maelezo kwa kile kilichotokea tarehe 29 Oktoba. Kwa hakika sina hakika kama yuko Mtanzania anayeweza kubeza kazi nzuri iliyofanywa na tume. Na nilichonifurahisha awali ni namna katibu wa tume siku ile anawasilisha, mwanzo kabisa alionyesha CV ya kila mjumbe aliyokuwemo ndani ya tume. Ukisikiliza zile CV inakuridhisha kwamba hawa waliopewa kazi ile ni wale wanaoijua kazi waliokwenda kuifanya. Sasa ombi la Mheshimiwa Rais na ni ombi la kila mtu mwenye mapenzi mema na nchi kwamba viongozi wa dini waingie kazini, misikitini, makanisani, kwenye mihadhara mbalimbali kuelezea juu ya umuhimu pia wa kile kilichotokea na hasa katika swala zima la maadili. Sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA, mufti wetu na shekhe mkuu wa Tanzania Daktari Sheikh Abubakar bin Zubair bin Ali Mbwana Mujaddidul Asri ametangulia mbele, yeye amepata kutunga kitabu kinaitwa Mmomonyoko wa Maadili, Nani Alaumiwe. Ukitazama vizuri taarifa ya tume, tunaishukuru tume kwa sababu imeonyesha mpaka kilichosababisha. Yaani kazi ni kwetu, na baada ya hapa tume imetoa mpaka nini kifanyike. Na nimpongeze Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa unyenyekevu wake na utiifu wake kwa Watanzania pale aliposema yale mapendekezo ya tume anakwenda kuyafanyia kazi. Sasa hili limetutia moyo sana kwamba hili ni jambo jema na ni jambo zuri, lakini tuna wajibu tukiwa viongozi wa dini kuhakikisha kwamba eneo lililoguswa kwa kiwango kikubwa, sote ni mashahidi, ni eneo la vijana. Lakini tumebainikiwa kupitia tume kwamba lile jambo ni jambo lililopangwa, likaratibiwa, likawezeshwa. Kwa sura hii, maana yake tuna wajibu Wa kukaa na vijana, kuzungumza na vijana kwamba kile kilichotokea Oktoba 29 kisirejee tena katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini kubwa zaidi, kila mmoja wetu kuanzia wazazi, walezi, viongozi wa dini, tuna wajibu wa kuendelea kuwafunda vijana wetu wafahamu umuhimu wa kitu kinachoitwa nchi, kitu kinachoitwa taifa, kwamba yote tunaweza kuyafanya, lakini ikitokea kuvunjika kwa amani hakuna anayeweza kufurahia nchi hii.
Tunamshukuru Mungu kwa tunavyoelekezwa, tunavyofundishwa, then inabidi tufuate tunavyoelekezwa na kila mtu ambaye yote ambaye katuzidi katika kiwango ambacho cha Qur'an. Mtu yote ambaye shehe atakaye kuelekeza vizuri, inabidi ni uelekee, yani ukubali anachokuelekeza. Nawaambia Watanzania kwa amani ambayo inayokuwa kwa sasa, inabidi yaliyopita yapite, sasa hivi tu focus na mengine, tuzidi kumuomba Mungu kwa kila kitu.
Sisi kama vijana kwanza kabisa tumepokea hotuba ya Mheshimiwa Rais wakati akipokea taarifa ya tume juu ya matukio ambayo yametokea Oktoba 29. Sisi kama vijana tuko tayari kuwa na subira kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwa yale ambayo Mheshimiwa Rais ameyapokea katika ripoti ya tume kwa ajili ya kuja kuyatekeleza kwa vijana. Lakini pia naamini Mheshimiwa Rais yapo tayari mengi ambayo amekwisha kuanza kuyafanya kwa vijana kupitia waziri wa vijana. Kwa naamini na niwaase vijana wenzangu tuwe na subira na tuwe tayari. Naamini kupitia mama yetu Samia Suluhu Hassan mazuri yanakuja na mema yatakwenda kupatikana. Kwa tuwe na subira, lakini pia tuilinde amani ya nchi yetu.
Sasa ni simple tu, waone Viva Promotion kwa mahitaji ya printing aina zote kama vile mabango saizi zote na aina zote, 3D, 2D na banners, vibao vya maofisini au sehemu za biashara kama hoteli, lodge na kadhalika. Viva Promotions wana print t-shirts na jezi, wanafanya branding ya ofisi kuipa muonekano wa nje wa kuvutia. Wanapatikana Tabora mjini, mtaa wa shule, jirani na chuo cha utumishi wa umma Uhazili. Simu namba 0762 484266. Instagram @viva_promotion.